Naam, karibu sana katika Hoja Mezani na asante sana kwa kuendelea kwa nasi leo. Lakini mwezi huu ukiwa ni mwezi wa 12, nasi tukiwa tunafahamu pia ukiwa ndio msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Mengi yanajiri na moja kati ya vitu ambavyo vinajiri ni pamoja na masuala ya kutembea ama matembezi katika maeneo mbalimbali. Utalii nao ni miongoni mwa vitu ambavyo vinajiri katika kipindi hichi. Sasa ushiriki wa Watanzania katika utalii, hasa utalii wa ndani katika maeneo ya vivutio mbalimbali hapa nchini, ndilo jambo ambalo tutagusia hapa kuweza kukufahamisha kuhusiana na hilo na namna pia ambavyo unaweza ukatumia njia nafuu kabisa za kuweza kulifanikisha hilo. Na hapa tunaye Richard Hairi ambaye yeye ni afisa uhifadhi utalii na masoko kutoka Udzungwa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, pamoja naye pia tunaye Athman Mbaye ambaye ni afisa uhifadhi utalii na masoko kutoka Saadani. Karibu sana.
Asante sana.
Wote kutoka TANAPA, karibuni.
Asante.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Naam, msimu ndio huu, watu hupenda kutalii maeneo mbalimbali, wengine wakiwa waliwekeza mfano kuanzia mwanzo lakini mpaka sasa.
Asante.
Kwanza tufahamu hali ya utalii wa ndani kwa sasa, msimu huu wa sikukuu na miezi kadhaa iliyopita, hali ikoje? Tukianzia kwako Richard.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hali ya utalii wa ndani ni nzuri. Niseme kwamba ni nzuri kwa maana ya watu wengi wamekuwa wanatembelea hifadhi za taifa, wamekuwa wanatembelea vivutio mbalimbali. Kwa mfano hizi hifadhi ambazo ziko karibu na jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Saadani, lakini vile vile hifadhi ya taifa ya Udzungwa pamoja na hifadhi mpya ya Nyerere. Tumekuwa tunapata watalii wengi wanatembelea hifadhi hizi kutokana na matangazo mbalimbali, juhudi mbalimbali ambazo tumekuwa tunazifanya. Kwa mfano maonyesho mbalimbali, tumekuwa tunafanya maonyesho, lakini pia uhamasishaji wa namna tofauti tofauti umekuwa unafanyika kwa siku zilizotangulia. Kwa hiyo haya yote yamepelekea idadi na mwamko kuongezeka ukifananisha na miaka kadhaa nyuma. Kwa hiyo mwamko kwa ujumla ni mzuri. Ndio.
Na ukilinganisha pia na miezi iliyopita na msimu huu wa sikukuu, idadi imeongezeka au iko vile vile?
Kwa msimu huu idadi inaongezeka. Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, kadhalika vyuo vikuu, idadi imeongezeka. Lakini pia kipindi hichi cha sikukuu ambacho tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, vile vile idadi inaongezeka na inaongezeka kutokana na hizi juhudi ambazo tunazifanya. Juhudi mbalimbali tunazifanya, tumefanya matangazo mbalimbali kwenye TV, television, lakini pia tumefanya matangazo kwenye redio mbalimbali hapa nchini, na vile vile kwa kipindi hichi pia tuko kwenye jiji la Dar es Salaam kwa kufanya uhamasishaji kwenye maeneo takriban 4 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Eneo la Mlimani City tuko na kituo pale, lakini pia eneo la uwanja wa ndege Terminal 2 tuko na wenzetu wako pale wanafanya uhamasishaji kuhakikisha kwamba watalii wa Tanzania wanaofika kwenye maeneo yale wanaweza kupata taarifa mbalimbali za kufika kwenye hifadhi na vivutio vilivyopo. Lakini pia tuna kituo vile Palm Village, vile vile tuna kituo pale na tuna wahifadhi wako pale wanafanya uhamasishaji. Lakini kadhalika tuna eneo la Shoppers Plaza, vile vile tuna kituo kiko pale kuhakikisha kwamba watu wote wanafika kwenye maeneo yale wanaweza kupata taarifa hizi kwa kina kabisa na kwa usahihi. Kwa hiyo idadi inaongezeka kwa kweli. Ndio.
Athmani, tunafahamu tunazo mbuga nyingi hapa nchini, na ni mbuga zipi ambazo hizi watu wanaweza wakatembelea katika msimu huu wa sikukuu, na ni vitu gani pia ambavyo wanaweza pia wakavipata na kuweza kufurahi?
Ya, ni kweli Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linasimamia hifadhi 22, lakini kwa msimu huu wa sikukuu tumeandaa tripu za kwenda kutembelea hifadhi ambazo ziko jirani kabisa na jiji la Dar es Salaam. Hifadhi hizi ziko katika ukanda ya mashariki. Ni hifadhi ya taifa ya Saadani, kuna hifadhi ya taifa ya Mikumi, Kuna hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa, lakini pia kuna hifadhi ya taifa ya Nyerere. Lakini pia tuna vituo vya kumbukizi ya biashara ya watumwa Caravanserai kule Bagamoyo, lakini pia tuna nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Nyerere hapo Magomeni. Hifadhi hizi ukiziangalia ziko jirani sana na jiji la Dar es Salaam, na ndio maana tumepiga kambi katika jiji la Dar es Salaam katika vituo ambavyo vimeshatajwa. Mlimani City tupo pale tunatoa hizo taarifa, lakini pia Shop Plaza tupo pale tunatoa hizi taarifa, na kule uwanja wa ndege Airport Terminal 2 tunacho kituo pia tunatoa hizo taarifa. Na msimu huu tumekuja na kauli mbiu inayosema Disemba 2021 bata lote porini. Kwa hivyo tuko hapa kuhamasisha Watanzania wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga ambavyo viko jirani na jiji la Dar es Salaam kama Morogoro, Dodoma, wakaribie. Huu msimu ni wa sikukuu, ni wa mwisho wa mwaka, wanafunzi wamefunga shule, familia zinapata nafasi ya kuungana na vijana ambao pengine muda wote walikuwa masomoni, sasa wamerudi kupumzika. Kwa hivyo hifadhi hizi ziko jirani. Tunazo tripu za kwenda katika hifadhi hizo kwa maana ya ofa, Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA kwa kushirikiana na kampuni ya utalii Nesa African Safaris Limited, tumeshirikiana na hii kampuni kuandaa safari za ofa za kuhakikisha Watanzania katika msimu huu wa sikukuu wanaenda kutembelea hizi hifadhi. Na zipo tripu za aina mbili. Kuna tripu za kutwa za kwenda na kurudi, lakini pia tuna tripu za kulala, na hii tunatoa fursa kwa wale pengine watakao kuwa na nafasi kidogo wanaweza wakaenda na kurudi, lakini wale ambao watakuwa na muda wanaweza wakafanya hizo tripu za kulala hifadhini. Na tripu hizi zinaanza tarehe 11 za kwenda na kurudi, zinaanza tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu, na tripu nyingine ya kwenda na kurudi iko tarehe 18. Hii ya tarehe 11 ni tripu hii ya kwenda na kurudi itakuwa ni hifadhi ya taifa ya Saadani na hifadhi ya taifa ya Nyerere. Lakini pia tarehe 18 ni hifadhi ya taifa ya Mikumi. Hiyo ni tripu ya kwenda na kurudi. Na gharama zake kwa hifadhi ya taifa ya Nyerere ni 75,000 kwa mtu mmoja, na hifadhi ya taifa ya Saadani ni 60,000, lakini hifadhi ya taifa ya Mikumi ni 65,000. Hiyo ni tripu ya kwanza kwa wale wageni watakaopenda kwenda na kurudi kwa siku moja. Lakini pia tuna safari zingine za kwenda kulala sasa hifadhini, ambazo hizo sasa zitatoa muda mwingi wa wageni kuenjoy hizi hifadhi. Na tripu hizi zitaanza tarehe 24 na tarehe 25 kwa hifadhi ya taifa ya Mikumi na hifadhi ya taifa ya Udzungwa. Hapo hao watu wataenda kulala. Lakini kwa hifadhi ya taifa ya Saadani na hifadhi ya taifa ya Nyerere, tripu hii ya kwenda kulala katika mbuga hizo itakuwa ni tarehe 30 na tarehe 1 Januari. Kwa hivyo tumetoa hizo tripu tofauti kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kuna wanao kwenda day trip, kwenda na kurudi, lakini pia kuna watakaotaka kwenda kulala hifadhini na kupata muda mkubwa kabisa wa kuenjoy hivi vivutio tulivyonavyo. Hifadhi hizi zina vionjo vingi vya vivutio tofauti tofauti. Kuna utalii wa kwenda kupiga picha, kuzunguka na magari, kuona wanyama wa aina mbalimbali hifadhini, lakini pia kuna utalii wa kupanda milima kama hifadhi ya taifa ya Udzungwa na maporomoko ya maji yenye mandhari nzuri sana. Lakini pia ukiangalia hifadhi ya taifa ya Saadani ni hifadhi pekee ambayo imejumuisha eneo la fukwe ya bahari ya Hindi iliyoungana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Kwa hivyo pia kuna fursa ya fukwe, watoto wataenjoy, watu wataogelea na bado watapata fursa ya kuona vivutio vya wanyama mbalimbali.
Lakini pia Nyerere pia kuna makundi ya nyati, twiga, tembo na kuna mito, kuna utalii wa boti. Kwa hivyo kila hifadhi ilipo, ukiangalia pia na Mikumi, kuna wanyama wa aina mbalimbali, unafanya game drive, unapiga picha vizuri, yani kuna tofauti tofauti ya vionjo vya vivutio katika hifadhi tofauti tofauti. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani katika msimu huu wa sikukuu ya mwisho wa mwaka. Kwa hivyo Watanzania wote, maisha ya mjini ni karaha, ni kelele na nini, lakini huu ni mwisho wa mwaka, wafanyakazi wengi wamepata nafasi ya kupumzika na kujumuika na familia zao. Leteni watoto hifadhini waweze kushuhudia hivi vivutio tulivyo navyo na waweze kuenjoy.
Asante sana Athumani kwa ufafanuzi. Ulisema kauli mbiu Disemba 2021.
Bata lote porini.
Bata lote porini.
Naam, Richard, tumeelezwa gharama hizi ambazo mtu anaweza akalipia kwa siku ama kwa kulala. Zinajumuisha nini? Mfano ile msafari ya mtu kwenda na kurudi, nini ambacho kitajumuisha pale na kitu gani ambacho pengine mtu awe nacho pia cha ziada?
Okay. Ndio. Hizi safari hizi kimsingi hizi safari mtalii anavyotoka hapa jiji la Dar es Salaam au eneo lolote, aidha Dodoma au Morogoro, ambaye anapata tangazo hili moja kwa moja kwamba kitu ambacho itahusishwa katika ofa hii ni pamoja na gharama za usafiri, maana yake kutoka hapa hadi kwenye eneo la hifadhi kufanya game drive, mzunguko wote kwenye hifadhi na kurudishwa kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo itahusisha usafiri, lakini pia itahusisha tozo zile za kuingia hifadhini, gharama za kuingia hifadhini mtalii, lakini pia zile gharama za mwongoza wageni kwa maana ya guide. Ukifika hifadhini kwenye lango unakutana na timu ya waongoza wageni. Basi hiyo timu itakuchukua moja kwa moja hifadhini, itakupeleka kwenye maeneo ambayo wanyama wanapatikana. Kwa mfano kama ni kwenye hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa, basi akishafika getini, wakishamaliza process zote za registration, atachukuliwa na wageni, ata guide yule au mwongoza wageni atachukua watalii na kuwafikisha kwenye hifadhi. Lakini kwenye hifadhi kunakuwa na miiko kwenye hifadhi, kunakuwa na vitu ambavyo unapaswa kuvifanya na vile ambavyo havipaswi kufanyika ndani ya hifadhi. Kwa hiyo guide yule au mwongoza wageni atakuwa anatoa maelezo vile vile. Kwa mfano, usitupe taka, usipige kelele, kusikiliza sauti za ukimya porini, sauti za ndege. Unajua ni makazi ya wanyama wengi wanakaa kwenye mapori, sio eh? Kwa hiyo mtalii yule na guide atakuwa anatoa maelezo ya ndege, maelezo ya wanyama mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, reptilians, amphibians, wanyama wakubwa, atakuwa anatoa maelezo, lakini pia kusikiliza ule ukimya wa kwenye misitu. Kadhalika, kwa mfano hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa, unapofika mlimani kuna mabwawa kule juu, mtalii anaweza kaogelea kwenye haya mabwawa ya asili. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni ngumu kuyapata kwenye mazingira haya ya nje ya maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo mtalii anapofika kwenye maeneo haya ataweza kufurahia mandhari ya tofauti. Kwa hiyo safari hizi au ofa hizi zinahusisha gharama za usafiri, tozo za kuingia hifadhini, tozo za mwongoza wageni, lakini vile vile chakula itahusika katika gharama hizi ambazo mwenzangu amezitaja, lakini pia vinywaji. Hizi zote pamoja na malazi kwa wale ambao wataweza kupata fursa ya kupata opportunity hii au nafasi hii ya kulala kwenye hifadhi hizi, kwa maana hifadhi ya taifa ya Udzungwa, lakini hizi hifadhi zingine kama Nyerere au Saadani. Ukipata nafasi hii, gharama zote hizi au hizi zote ambazo nimezitaja zinakuwa ndani ya gharama husika. Kwa hiyo ndio
Umeelezea hizi gharama na kipindi cha sikukuu watu hutembelewa na ndugu zao kutoka mataifa mbalimbali na mikoa mbalimbali pia, na wale wenye utaifa mwingine pia ni gharama hizi hizi ambazo watalipa au wao gharama zitakuwa tofauti?
Wale ni tofauti, hizi hasa zimelenga Watanzania. Zile za kwao ni tofauti. Hizi zote tumezitengeneza gharama hizi ikimlenga Mtanzania wa kawaida ili kuwaweza kuwavutia na kuwashawishi. Gharama zina mchango mkubwa, au tozo hizi zina mchango mkubwa wa kumshawishi mtu kufanya maamuzi ya kuweza kwenda kufanya utalii. Kwa hiyo hizi tumezifanya namna hii ili kuweza kuwashawishi, ili kuweza kuwaelekeza Watanzania kwamba sasa kuna fursa, kuna nafasi ya kwenda kufurahia mbuga hizi, vivutio na yote ambayo yamehifadhiwa Wenzetu. Kwa hiyo hizi nafasi tumezitoa kwa ajili ya wenzetu hawa wa Tanzania ili waweze kwenda kushuhudia yale ambayo tumeyafanya kwa niaba yao.
Na Athman, ulikuwa na jambo la kuongeza?
Yeah, labda mimi nifafanue kwenye swala la gharama.
Karibu.
Gharama. Tuna, kama nilivyosema, tuna day trip, wageni kwenda asubuhi na jioni wakarudi. Lakini pia tuna safari za kwenda kulala hifadhini. Sasa hizi safari za day trip kwa hifadhi ya taifa ya Nyerere ni 70,000 kwa kila mmoja. Lakini kwa hifadhi ya taifa ya Saadani ni 65,000. Na kwa hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa ya Mikumi ni 70,000. Hizo ni gharama za kwenda na kurudi. Lakini tuna gharama sasa za wale watakaotaka kulala hifadhini. Kwa wale watakaotaka kulala Mikumi, hifadhi ya taifa ya Mikumi, itakuwa gharama yake ni 160,000, 160,000 kwa kichwa. Na wale watakaotaka kwenda Udzungwa kwa ajili ya kulala hifadhini, gharama yao ni 185,000. Lakini pia wale watakaotaka kwenda hifadhi ya taifa ya Saadani gharama yao ni 155,000. Na wale watakaotaka kwenda Nyerere kwa ajili ya kulala gharama yao ni 175,000. Sasa tripu hizi ni kwa tarehe zipi? Tuna tripu ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu 2021, ambapo safari hizi zitakuwa ni Saadani na hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na tarehe 18 tutakuwa na safari za day trip za kwenda na kurudi kwa hifadhi ya taifa ya Mikumi. Lakini kwa tarehe za wale watakao kwenda kulala sasa hifadhini, tarehe 24 na tarehe 25 kutakuwa na safari za Mikumi na Udzungwa. Lakini tarehe 30 na tarehe 1 itakuwa ni safari ya kwenda hifadhi ya taifa ya Saadani na hifadhi ya taifa ya Nyerere. Kwa hivyo zipo fursa za aina mbili, day trip na wale watakao taka kulala. Karibu.
Kikawaida mkijaribu kutazama mnaona mmepunguza mzigo kiasi gani katika msimu huu wa sikukuu, ama punguzo hili ambalo mmeliweka litawarahisishia kiasi gani watu wengi zaidi kuweza kumudu kushiriki kutembelea vivutio vya utalii?
Tangazo hili ambalo tumelitoa imeleta nafuu kubwa kwa maana ya zile ambazo zile gharama za kawaida kwa kawaida inakuwa watu wanakuwa hawazimudu, kwa sababu ofa hii au kipindi hichi cha sikukuu tulitengeneza gharama hizi na tukaingiza zile gharama za msingi kama nilivyotaja. Kwa mfano gharama za usafiri ziko ndani, gharama za tozo za kuingia hifadhini vile vile ziko ndani ya gharama hizi kwa wale ambao wanafanya safari ya kwenda na kurudi, lakini pia tozo za mwongoza wageni, hizi zote ziko ndani ya gharama. Mfano mara nyingi imekuwa ni changamoto kusafirisha watu kutoka labda jiji la Dar es Salaam kufika hadi Udzungwa au kwenda hifadhi ya taifa ya Mikumi au Nyerere. Kwa gharama hizi sasa inakuwa ni rahisi kwa sababu once mara moja tu ukilipa unaingia kwenye basi, unafikishwa kwenye destination au kama ni hifadhini, unafanya shughuli zote za utalii, lakini mpaka unarudishwa kwenye jiji, kwenye eneo lako ambalo safari umekuwa unaanzia. Kwa mfano safari hizi zinaanzia pale Mlimani City. Kwa ujumla wake sasa hii imekuwa na nafuu kubwa. Na vile vile imeongeza hamasa kwa sababu ya tayari gharama ni ndogo. Gharama ni ndogo, lakini pia tumeingiza tozo zote zile za msingi za kuingia hifadhini ziko ndani ya tozo hizi. Kwa hiyo imeongeza hamasa, na mpaka sasa tumeanza zoezi hili juzi, jana na kadhalika, leo itaendelea zoezi hili hadi mwishoni mwa juma, na tunaamini tutapata watu wengi sana. Kwa mfano jana na juzi watu wengi sana wamejisajili, wengi sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutapata wageni wengi sana kipindi hichi cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kutokana na gharama hizi tumeziweka ndogo ili kuweza kuwavutia watu wengi zaidi kuweza kwenda kushuhudia yale ambayo yanafanyika kwenye hifadhi zetu za taifa Tanzania.
Msimu wa sikukuu sio kwa sisi tu wa Tanzania, sikukuu hizi za Christmas, wengine pia duniani wanakuwa katika kipindi cha mapumziko. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba idadi pia kubwa ya watalii kutoka nje inakuwa inaongezeka zaidi msimu huu, kwa sababu Utalii wa ndani ndio unachangia, lakini kwa kiasi kikubwa utalii ambao unachangia fedha nyingi kwa kiasi kikubwa ni utalii wa watalii kutoka nje ya nchi. Kwa upande huu mnatumia mbinu gani?
Na tunafanya mbinu nyingi nyingi tu kuhakikisha kwamba vile vile tunapata wageni kutoka nje ya hizi nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafanya mashirikiano na ofisi zetu za mabalozi zilizoko nje ya nchi yetu. Kuna ofisi za kutoa taarifa kwenye ofisi za mabalozi, lakini vile vile tunafanya maonyesho mbalimbali. Maonyesho mbalimbali kwenye nchi za wenzetu. Kwa fursa hizo zote kwa ujumla wake, ofisi za mabalozi zilizoko nje pamoja na maonyesho mbalimbali, yote kwa pamoja haya yanatoa fursa kwa wale wageni ambao wako nje ya hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki au nje ya mipaka ya nchi yetu, kwa maana ya taarifa zile zote za msingi kuhusiana na hifadhi za taifa, lakini vile vile kuhusiana na vivutio vinavyopatikana kwenye hifadhi za taifa, pamoja na tozo na yale yote ya msingi ambayo tunayafanya kwenye hifadhi zetu. Moja kwa moja wanaweza kupata fursa hizo kwa kupitia ofisi za mabalozi. Lakini vile vile tovuti, wanaweza kuingia kwenye tovuti ya Hifadhi za Taifa Tanzania na wakapata taarifa zote za msingi kuhusiana na kile ambacho tunakifanya, lakini pia vivutio pamoja na tozo. Ndio, kwa hiyo tunaenda sambamba na kuhamasisha utalii wa ndani, vile vile utalii wa kutoka kuweza kukamata au kukapcha wageni kutoka nje ya hizi nchi ambazo ziko nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
No.
Ndio.
Kwa sasa tumeona mwongeza kwenye program Saadani, Nyerere, Mikumi pamoja na Udzungwa.
Ndio.
Mipango ya sehemu nyingine mathalan Serengeti ambayo tunafahamu ni mbuga ambayo pia imeshinda tuzo mfululizo za mbuga bora. Mipango ikoje?
Kampeni hizi zinafanyika nchi nzima, kwa maana ya tuko kwenye umbrella au mwavuli wa Hifadhi za Taifa Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya shughuli kama hizi tunazozifanya za kampeni kuhamasisha watalii wa ndani na wa nje vile vile, haifanyiki kwa ajili hizi hifadhi peke yake ambazo tumezitaja. Hii kampeni inafanyika kwa nchi nzima, kwa hifadhi zote za taifa Tanzania, kwa sababu tunafanya kazi kwenye mwavuli moja. Kwa hiyo wenzetu sisi tunafanya upande huu, lakini kwenye maeneo mengine vile vile wenzetu wanafanya kampeni za namna hii. Kwenye maredio wanafanya uhamasishaji, wanafanya kampeni za kutembea shule kwa shule, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye vyuo vikuu yaliyoko upande wa magharibi mwa nchi, kazi hizi zinafanyika, upande wa kaskazini vile vile inafanyika na upande wa kusini. Kwa kampeni hizi inafanyika kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba ujumbe unamfikia Mtanzania. Huduma hizi za kutoa taarifa, huduma hizi za kutoa taarifa za muhimu kuhusiana na hifadhi za taifa, kwa mfano tozo zilizoongezeka, zilizopungua, lakini pia vivutio, namna ya kufika kwenye hifadhi za taifa. Taarifa hizi ni za msingi sana. Kwa sababu lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba ujumbe kwa mapana yake unawafikia Watanzania wote. Kwa hiyo zoezi hili linafanyika kwa hifadhi zote za taifa Tanzania. Ndio.
Sawa sawa. Kwa mmeweka utaratibu gani ili mtu basi akitaka kujua yote haya anaweza akapata taarifa hizo kwa wakati mmoja? Ni mifumo ipi ya kimawasiliano ambayo labda mtu akifuatilia anaweza akapata taarifa hizi kuhusiana na bei ya viingilio, namna ya kufika kwenye hifadhi, huduma ambazo zinapatikana na vitu kama hivyo?
Kwanza kabisa tuna website ya shirika. Mtu akiingia kule atapata taarifa zote muhimu, kwa sababu kule kwenye website kuna hifadhi zote za taifa 22 na maelezo yote na namba za simu. Anaweza akapiga hifadhi husika kwa sababu mawasiliano yapo na akapata taarifa za msingi. Lakini kwa uhamasishaji huu ambao tunaufanya sasa hivi, tuna namba za simu hapa kwa yule ambaye atataka, labda yuko mbali, anaweza akapiga simu kwa kutumia namba ya 0713 98 91 01, lakini pia anaweza akapiga 0673 81 77 64. Ukipiga hii namba utapewa maelekezo na maelezo namna ya kufanya registration na kufanya malipo kwa ajili ya hizo trip za ofa. Lakini pia niseme tu, ukiacha ofa hii, bei tozo za hifadhi kwa Watanzania ni ndogo sana.
Isiwe tu watu wasubiri Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA litoe ofa kwenye hii misimu ya sikukuu, lakini baada ya msimu wa sikukuu bado watu watapata fursa ya kwenda kutembelea hivi vivutio ambavyo viko jirani na jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba bei ukiangalia ni shilingi 5,900 kiingilio, lakini pia labda utalipia gari kiingilio 23,600 na utalipia gharama ndogo ya mwongoza wageni 5,600. Na hifadhi hizi zote zina malazi ya kulaza wageni ya bei nafuu. Tunajua wao wawekezaji pengine bei zinaweza zikawa juu kidogo, lakini shirika limeona kuna umuhimu wa kujenga nyumba za kulala wageni ndani ya hifadhi ambazo zitakidhi mahitaji ya Watanzania. Gharama yake ni 35,400 kwa kichwa kulala usiku mmoja. Unaweza ukaona hii gharama ni ndogo sana, na hata huku Dar es Salaam gharama inaweza ikawa kubwa. Na pia tunatoa huduma ya malazi, tunatoa huduma ya chakula. Kwa hivyo wageni waje wapate nafasi ya kwenda kulala katika hizi mbuga. Unajua, unapolala hifadhini unapata nafasi na muda mwingi wa kuenjoy hivi vivutio. Lakini pia ukiangalia hifadhi hii za ukanda wa mashariki ambayo ni Saadani, Mikumi, Udzungwa na Nyerere. Hizi hifadhi zinafikika kwa urahisi sana. Wageni wanaweza wakatoka hapa asubuhi wakafika katika hifadhi hizo wakatalii na jioni wakarudi. Ni rahisi sana kuliko hifadhi zile zilizoko kaskazini. Kwa hivyo hizi hifadhi ukiziangalia, Watanzania wanaweza wakazienjoy kila siku kwa kwenda na kurudi ama kuamua kulala. Yeah.
Naam, sasa nafuu hii mmeiweka mpaka sasa hivi mwitikio uko vipi, na watu ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza ni kitu gani ambacho watakikosa?
Kwa kweli mwitikio mimi niseme ni mkubwa sana. Tangu tumeanza kupiga kambi hapa Dar es Salaam takriban karibu siku 6 saizi, watu wamejitokeza wengi. Unajua Watanzania wanapenda kwenda kutalii katika hifadhi za taifa, lakini si Watanzania wote wanamiliki magari kwa maana ya usafiri wa kuwatoa hapa kwenda hifadhini. Sasa Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA limeona kuna haja ya kushirikiana na wadau wa usafiri, hizi tour company, kwa ajili sasa ya kuandaa safari za kuweza kusafirisha hao Watanzania ambao pengine hawajabahatika kupata magari. Kwa hivyo mwitikio ni mkubwa na hizi ofa kwa kweli Watanzania wameziitikia sana. Tumepata registration ya wageni wengi, na mimi nawaambia tu Watanzania wawahi, nafasi ni chache. Wawahi wajiandikishe. Huu ni muda mwafaka kabisa wa sikukuu za mwisho kwa ajili ya kula bata porini. Watu wamezoea kula bata huku kwenye mabaa, kwenye kelele. Kule ni sehemu tulivu, ni mazingira rafiki, kuna wanyama, kuna kuogelea, kuna utalii wa boti, yani kuna vivutio vingi huko hifadhini. Na tunawahakikishia watakaojisajili kwa ajili ya hizi tripu za ofa hawatakaa wajutie.
Hizi hifadhi mapori vipo na vimekuwepo muda mrefu na watu wamekuwa wakitembelea. Safari hii mnajinasibu kupunguza gharama, lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo pengine watu watavipata. Lakini kuna nini cha ziada? Maanake tunazoea ukienda unaona wanyama, unakutana na mtu anakuelezea huyu ni simba na nini. Mmeongeza nini? Huduma gani? Mmeweka vionjo gani ambavyo pengine havikuwepo huko nyuma? Na najua huduma ya uhifadhi pia ni ubunifu, kuweka vitu ambavyo vitafanya mtu afurahie na aje tena wakati mwingine. Mmewaza vipi kuhusiana na hilo?
Kipindi hichi tumefanya mambo mengi, tumepanga kufanya vitu vingi, na kikubwa kabisa ambacho tumepanga kukifanya ni tumekuja na testi nyingine ya tofauti, na testi yenyewe ni watalii watakaofika kwa siku hizi ambazo tumezitaja za ofa, kwa siku za Christmas na mwaka mpya, kwa watu ambao watatembelea hifadhi hizi watarajie kukutana na fireplace kubwa ambayo kutakuwa na nyama choma vile vile.
Watapata fursa ya kuweza kuchoma nyama kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kutakuwa na nyama choma, lakini pia kutakuwa na vinywaji mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hifadhi kama ya Udzungwa au Saadani, wataweza eneo la baharini pale, watakuwa na furahia mandhari nzuri ya bahari, maji yanavyojaa na kurudi, lakini vile vile mandhari ya hifadhi, wakiwa wanafurahia uwepo wao kwenye hifadhi, lakini wakati huo wanapata nyama choma. Lakini pia kwa hifadhi kama ya Udzungwa tumeandaa mazingira mwafaka kabisa ambayo ni conducive kwa ajili ya watalii kuweza kutengeneza kumbukumbu nzuri ya hifadhi hizi ambazo watazitembelea kipindi hichi.
Ndio.
Kwa hiyo watakapofika basi wataweza kupata fursa ya kuchoma nyama. Eneo maalum limeandaliwa. Kadhalika wataweza kupata vinywaji mbalimbali na wataweza siku inayofuata basi na mziki vile vile utakuwepo. Kwa hiyo wataweza kupata yale ambayo walikuwa wanayapata mjini huku clubbing. Wakifika pale basi wataweza kupata ladha hiyo hiyo katika mazingira tulivu, mazingira tofauti ambayo yataweza kutengeneza kumbukumbu nzuri ya eneo ambalo wanakuwa wamelitembelea kwa kipindi hichi, na itasaidia kuweza kurudi kesho na kesho kutwa kutokana na kumbukumbu ile. Lakini pia tunawashauri kwamba wenzetu waweze kufika na watoto, kwa sababu ni kipindi cha sikukuu. Tumetengeneza ofa hii kipindi cha sikukuu tukiamini kwamba shule zimefungwa, baadhi ya wazazi vile vile wako mapumzikoni, wako likizo, na watoto vile vile wako mapumzikoni, wanafunzi wa vyuo vikuu wako majumbani kwa break ya hizi siku chache za Christmas na mwaka mpya, basi waweze kutembelea hifadhi kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu nzuri ya vipindi hivi vya sikukuu.
Ndio.
Wataweza kufurahi, hawatajutia thamani ya muda wao wataweza kukipata, lakini pia thamani ya muda pamoja na fedha wataweza kuziona.
Athman.
Kwa hiyo hawatajutia na watafurahi, na tunatarajia watakaopata fursa ya kutembelea hifadhi hizi kipindi hichi, basi ninaamini kwamba wataweza kuwaambia wenzao na wao watakuwa wanarudi na kurudi tena kwenye hifadhi hizi kuendelea kutembelea hifadhi zetu kutokana na huduma nzuri ambazo watazipata kipindi hichi. Ndio.
Tusikie pia kutoka kwako kwa upande wa Saadani.
Ya, mimi nadhani niongeze labda, unajua watu hawaijui hifadhi ya taifa ya Saadani. Hifadhi hii kwanza iko karibu sana na jiji la Dar es Salaam kuliko hifadhi zingine zote, na ni hifadhi ya pekee sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hakuna hifadhi inayofanana nayo. Na ukiangalia hifadhi ya taifa ya Saadani imejumuisha eneo la fukwe ya bahari ya Hindi, kwa maana iko kando kando ya bahari ya Hindi, fukwe ambayo imekutana na mbuga ya wanyama ana kwa ana. Kwa hivyo usishangae mgeni anaweza akawa anaogelea pale fukweni, lakini bado akapata fursa ya kuona wanyama wakichunga kando kando ya mbuga. Kwa maana ya muunganiko huo wa fukwe ya bahari ya Hindi na mbuga ya wanyama, hakuna kionjo katika hifadhi zingine zote za Tanzania, lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki inayoifanana na hifadhi ya taifa ya Saadani. Hifadhi hii ni kilomita 116 kutoka hapa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo wageni wanaweza wakatoka asubuhi hapa wakafika mida ya saa 2 pale hifadhini wakafanya utalii wa kuona wanyama. Tuna utalii wa kutembea na boti mto Wami kwa ajili ya kuona viboko, mamba, ndege na mandhari nzuri ya mto. Lakini pia tuna utalii wa walking safari, kutembea mbugani na ukiwa na askari mwenye silaha kwa ajili ya usalama. Tuna utalii wa fukwe, tuna utalii wa mazalia ya kasa wa kijani, viumbe ambao ni adimu sana ambao wako hatarini kutoweka. Kwa hivyo wageni wanapata fursa ya kuona hawa viumbe. Lakini pia tuna fungu la mchanga katikati ya bahari ambalo linahama na kurudi. Maji yanapotoka, fungu la mchanga linatoka. Kwa hivyo wakazi wa Dar es Salaam waje, kuna shughuli nyingi za kufanya katika fungu hilo: picnic, michezo, kuogelea, snorkeling, diving, kula nyama katikati ya bahari ambako kuna fungu la mchanga. Kuna matumbawe mazuri na samaki wa rangi ambao wanaonekana kwa uwazi kabisa. Kwa hivyo hifadhi pia ina wanyama wengi wa aina mbalimbali, makundi ya tembo, swala, twiga, pundamilia, ina ndege wa aina mbalimbali, ina fukwe. Yani ni hifadhi ambayo kwa kweli kwa wakazi wa Dar es Salaam ndo kimbilio, kwa sababu ni rahisi sana kufikika. Tunaweza ukafika kwa njia ya maji, watu wanaotoka Zanzibar, wanaotoka Tanga, wanaotoka Dar es Salaam Wanaweza wakaja kwa boti wakafika hifadhini, lakini pia kwa njia ya barabara, tuna barabara nyingi ambazo zinaingia hifadhini na lakini pia kwa uwanja wa ndege, njia ya anga, tuna viwanja vya ndege ndani, wageni wanaweza wakaja wakatumia fursa hiyo wakafika kwa urahisi hifadhini. Kwa hivyo nawakaribisha sana Watanzania wote. Hifadhi hii ni ya kipekee kuliko hifadhi zote za Tanzania. Karibuni.
Naam. Wakati tukiwa tunahitimisha, umegusia hapo kuhusiana na swala la usalama. Hili mmejipanga vipi? Kwa sababu kuna wakati mwingine bana, unaona matukio kwenye mitandao, mtu anapita hifadhini katika tembea tembea za hapa na pale, simba huyu hapa ameingiza kichwa kwenye gari lile la afu hali inakuwa ni hali ya taharuki.
Watalii.
Inakuwa sasa badala ya kusherekea inakuwa ni changamoto tena. Hili mmejipanga vipi?
Hifadhi zote karibu zina askari. Kwa mfano kama huu utalii wa matembezi lazima uwe na askari mwenye silaha kwa ajili ya usalama, lakini pia tunao matua guide ambao ni professional, wamejifunza masuala ya wanyama, wamejifunza namna ya kuishi na wanyama. Kwa hivyo hatuna shida kabisa katika swala hilo la usalama. Usalama kwa kweli umeimarika na watu wasiogope kuja kufanya hizo tripu za walking safari. Maana nimezungumzia kuna utalii wa matembezi bila kufata barabara, unatembea porini, unakutana na wanyama kwa karibu. Kwa hivyo tunao askari wazoefu ambao wana guide hao wageni kuhakikisha kwamba wana enjoy, lakini pia wanaangalia usalama wao.
Tumalizie kwako Richard. Naam.
Nashukuru sana. Ni jambo la msingi ambalo ningeweza kumaliza kampeni hizi kwenye kipindi hichi cha TV ni kwamba taarifa ni chombo cha msingi sana kwa ajili ya mtu kuweza kufanya maamuzi. Kwa sasa tupo katika jiji la Dar es Salaam kwenye vituo vinne kama nilivyotaja: Mlimani City, uwanja wa ndege Terminal 2, Palm Village pamoja na Shoppers Plaza. Tupo hapa mpaka tarehe 12 mwishoni mwa wiki. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba taarifa ni chombo cha muhimu ambacho kinamshawishi mtu au kinampelekea mtu aweze kufanya maamuzi. Kwa sasa taarifa tumezileta karibu, tumesogeza taarifa hizi karibu na wananchi. Kwa kipindi hichi cha siku 7 ambazo tutakuwepo katika jiji la Dar es Salaam, ninawasisitiza, ninawaomba Watanzania wenzetu ambao wako katika jiji la Dar es Salaam wafike kwenye maeneo haya ambayo nimeyataja ili waweze kupata taarifa za kina kuhusiana na hifadhi za taifa, lakini vile vile kuhusiana na ofa ambayo tumekwisha itangaza. Wafike, wajisajili, wapate taarifa za kina, wajisajili, lakini vile vile tuwaunganishe na wadau hawa ambao wanaratibu safari nzima hii kipindi hichi. Kwa hiyo niwaombe tu wafike kwenye vituo hivi waweze kujisajili na vile vile wapate taarifa za kina kuhusiana na hifadhi zote za taifa Tanzania. Ndio.
Asante sana Richard Hairi na kushukuru pia Athman Mbae kwa kuungana nasi.
Lakini labda kwa kusisitiza kwa mtu ambaye labda pengine alichelewa kutufuatilia kuanzia mwanzoni, tukumbushe kuhusiana na hii program, tarehe za kuanza safari kutembelea, ili watu ambao walikuwa hawajapata basi waweze kuwapata vizuri.
Asante. Ndio. Ndio. Okay. Tuko Dar es Salaam kuanzia tarehe 6 na tutakuwepo mpaka tarehe 12 mwezi huu wa 12, na tupo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa za kina, taarifa za kina kuhusiana na kampeni za kuhamasisha Watanzania kuweza kutembelea vivutio vyetu au hifadhi zetu za taifa Tanzania, lakini hasa hizi hifadhi ambazo ziko karibu na jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Saadani, Mikumi, Nyerere pamoja na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa.
Ndio.
Kwa hivyo hifadhi hizi ziko karibu na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye maeneo haya ya jiji mpaka tarehe 12, lakini pia lengo la kufika hapa ni kuleta taarifa karibu, kuwaletea wananchi taarifa karibu ili waweze kutembelea hifadhi zetu. Kwa hiyo wanaweza kufika kwenye center hizi, maeneo haya ambayo nimeyataja, lakini vile vile wanaweza kutembelea hifadhi zetu kwenye kipindi hichi cha sikukuu na watapata taarifa za kina kuhusiana na ofa. Kwa maana ya watakaobahatika kwenda hifadhi ya taifa ya Mikumi ni shilingi 70,000, Hiyo ni kwa mfano tumetenga safari mbili za kulala, lakini pia ni zile za kwenda na kurudi za siku moja.
Kwenda na kurudi.
Kwa wale ambao watabahatika kwenda Mikumi kwa safari za kutwa ni shilingi 70,000, Saadani shilingi 65,000, Nyerere, hifadhi ya taifa Nyerere shilingi 65,000, 75. Lakini kwa wale ambao wataweza kupata fursa ya kulala, hifadhi ya taifa ya Mikumi ni shilingi 160,000 na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa ni shilingi 185,000. Na lakini vile vile hifadhi ya taifa ya Saadani ni shilingi 155,000, kadhalika hifadhi ya taifa ya Nyerere ni shilingi 175,000. Gharama hizi zitahusisha gharama za usafiri, kiingilio, usafiri, kiingilio, gharama za chakula, vinywaji, lakini pia tozo za waongoza watalii. Kwa gharama zote hizi zitakuwa ndani ya hii package, ndani ya gharama hizi, na akishafanya malipo basi atafikishwa kwenye hifadhi na kurudishwa eneo ambalo safari imeanzia, kwa maana ya Mlimani City.
Ilianzia.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kufika ili waweze kupata taarifa hizi, lakini pia taarifa kuhusiana na tozo pamoja na namna ya kufika kwenye hifadhi tajwa. Ndio.
Athmani, mbona una jambo la kuongezea?
Mimi nawahamasisha Watanzania wote hasa wanaoishi hapa jiji la Dar es Salaam. Huu ni mwisho wa mwaka, mwisho wa mapumziko. Wanafunzi, familia walikuwa wametawanyika, ukiangalia watoto walikuwa shuleni, vyuoni, sasa wamefunga shule kujumuika na familia zao. Sasa hii ni fursa ya pekee kwa familia sasa kuja porini kuenjoy hivi vivutio ambavyo viko katika hifadhi zetu za taifa ambazo tumezitaja. Kwa hivyo mwaka huu sasa bata lisiwe mjini, bata liwe porini.
Porini.
Kwa hivyo nakaribisha watu wote, familia, bata lote porini.
Naam.
Asante sana, shukran sana.
Naam, shukran sana na tunawashukuru sana. Kauli mbiu inasema Disemba
2021
2021
2021 bata
bata lote
bata lote porini.
lote porini.
porini.
Shukran sana, na ndio ambavyo tunahitimisha hivi katika Hoja Mezani, tukikujuza kuhusiana na ofa hizo ambazo zimetolewa na TANAPA kutembelea katika maeneo mbalimbali hasa utalii wa ndani. Bado tunaendelea nawe katika Morning Trumpet.